Bwana, mambo vipi mtembeleaji wa chaneli hii? Karibu sana kwenye mwendelezo wa masomo mbalimbali au mafunzo mbalimbali ambayo unayopata kupitia hapa, na leo nataka tuzungumze jinsi ya kuongeza uume kwa njia rahisi na ya kienyeji na isiyo na gharama kabisa. Hata kama kuna gharama ni ndogo sana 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 tena sana. Bwana, watu wengi wanajiuliza namna ya kuongeza uume na wengine wanatumia njia ambazo zinawaletea madhara baadaye, na tukumbuke kwamba kuna njia ambazo zinaleta madhara na madhara yake ni makubwa sana, kwa sababu kuna kuongeza uume ndani ya miaka miwili mitatu, baada ya hapo uume unaharibika kabisa na unakuletea madhara makubwa sana sana sana, na huwezi kuambiwa kama utapata madhara, lakini madhara unakuja kuyaona mwenyewe. Kuna wengine mishipa ya uume inapasuka, kuna wengine uume unarudi tena kwa mdogo na unakuwa mdogo sana. Madhara yako mengi sana sana, na wengine unakuwa unashindwa kuoperate vizuri. Lakini njia hii ambayo nitakupa mimi ni njia rahisi na sahihi kabisa. Njia hii ambayo nakupa utaifanya ndani ya mwezi mmoja na utaona matokeo mazuri sana, na inawezekana hata mwezi kabla hujaisha ukaanza kuona matokeo na mabadiliko mazuri sana. Unachotakiwa kuwa nacho wewe ni dawa ya mswaki pamoja na nyanya. Dawa ya mswaki pamoja na nyanya. Lakini dawa hii ya mswaki sio tu dawa ya mswaki bila mradi, unatakiwa uwe na Colgate, dawa ya mswaki ya Colgate pamoja na nyanya. Sawa. Nitaanza kuwa nachukua video, utakuwa unaona vile ambavyo nakuelekeza, lakini kwa leo ngoja nikuelekeze kwa njia hii ya audio, lakini najua tutaenda sawa. Tafuta Colgate, dawa ya mswaki ya Colgate, lakini pia tafuta nyanya, kwa sababu nyanya ukiwa nazo ndani huenda zikawa zinaharibika. Kwa unaweza kuwa unakuwa na nyanya kila siku, nyanya moja, nyanya moja kila siku. Sawa. Chukua dawa yako Colgate. Zoezi hili utalifanya asubuhi na jioni kila siku, asubuhi na jioni. Kwa ikifika asubuhi, chukua nyanya yako ambayo imeiva kiasi, ikate nusu, sawa, kwa sababu tutakuwa tunatumia kipande tu nusu kila asubuhi na jioni. Kikate nusu na chukua dawa yako ya Colgate, minya kwenye hicho kipande cha nyanya, zungushia, zungushia mzunguko mmoja tu kwenye pembezoni mwa nyanya, zungushia pembezoni mwa nyanya mzunguko mmoja tu wa Colgate. Ukishazungushia kwenye ile nyanya yako nusu ambayo umeikata, vua nguo yako, anza kujichua ile nyanya kwenye uume wako taratibu. Mchanganyiko wa nyanya na Colgate viwe pamoja. Kwa hiyo zungushia huko kama unaminyaminya, zungushia paka, zungushia paka, zungushia paka. Na fanya hivyo kwa muda kama dakika 2-3 hivi. Hakikisha kwamba umezungushia na kupaka na mchanganyiko umekaa vizuri kabisa kwenye uume wako. Zungushia paka, zungushia paka, zungushia paka. Baada ya hapo, acha huo mchanganyiko ambao umeuzungushia kwenye uume ukae angalau dakika 5 bila kufanya shughuli yoyote ile, ili hewa iingie vizuri na ule mchanganyiko wako uweze kukaa na kuingia vizuri kabisa kwenye uume. Dakika kama 5 hivi. Mara baada ya hapo, nenda kanawe kwa maji ya vuguvugu kidogo. Au kama ndo unaingia kuoga, unaweza ukaingia kuoga kabisa. Na baada ya kuwa hivyo, basi endelea na kazi zako. Jioni tena fanya hivyo, na kila siku asubuhi na jioni fanya hivyo kwa muda angalau wa dakika zisizo eti dakika jamani, kwa muda angalau wa wiki zisizopungua 2 au 3 au mwezi kabisa. Alafu utaniambia matokeo ambayo utayaona, najua mwenyewe utafurahi sana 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 tena sana. Asante, usisahau kusubscribe ili kupata masomo mengi zaidi na kuweza kujifunza vitu vingi zaidi. Naitwa Joseph. Usisahau kusubscribe, subscribe, subscribe, subscribe. Bye bye, nikutakia wakati mwema.